Lakini baada ya kupewa masharti wakasema sisi hatuwezi kufunga masharti na watu ambao hatuwaoni, nyinyi mjitokeze. Kwa hiyo wale majini wakajidhihirisha mbele yao. Baada ya kujidhihirisha wakawaambia kwamba mkiwaleta wake zenu, wewe mke wako na wewe mke wako, mtapata mali kama Nabii Suleiman. Sisi tunataka damu kutoka kwao. Na wakapewa vijiti maalum, wakaambiwa hii miti mkienda mkisha katika vitanda vyao kufanya hivi, basi itakuwa sisi tumempata huyo mwanamke, itakuwa ndo kafara yako ushaitoa. Kwa hiyo ukifanya hivyo sisi itakuwa tunakupa tajiri kama Nabii Suleiman. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru, walakina shayatina kafaru, sipo kwa majini wabaya ndo alikufuru. Yuallimuna nasa sihra. Kwa hiyo yale walikuwa wanaongea kwamba Nabii Suleiman alikuwa anawaletea damu ndo anawapa mali kwamba ya uongo, Nabii Suleiman alikuwa kufuru, isipo kwa wale majini aliwamiliki. Kwa hiyo wale wakaondoka nyumbani wakukubali yale masharti ya wale viumbe. Walipofika nyumbani, yule mjomba mtu akarudi kwa muda mwingine, akaenda kukubali maandiko. Wale watu wakafunga mikataba. Baada ya kufunga mikataba, ikabidi kweli ampeleke mke wake, na mke wake ikaonekana amefariki, watu wakamzika. Baadaye yule mwipwa anashangaa, mjomba mbona amekuwa tajiri ghafla? Akamuuliza, wewe ulienda kule? Baadaye alipokuja kupata na shida huyu mpwaye huyu akamwendea kumwomba msaada ili akamuuguze mke wake alikuwa anaumwa. Akamwambia, si nilikwambia wewe tulishapata fursa kule, lakini wewe ukakataa mali. Kwa hiyo mimi hapa nitakupa farasi tu uende katika huyo mganga, lakini pesa sikupi, ukitaka pesa rudi kule. Kwa hiyo yule akarudi kule, kwa kikosi watu wakaona nyinyi mbona mmetajika ghafla? Kwa hiyo watu wakawa wanaongezeka katika kile kikosi, wakajiita the Black Nobility Brother. Mfalme wa kwanza amemchagua anamuita Belshaza, yupo katika Zaburi amemuelezea. Huyu ni mfalme ambao alitawala miaka hiyo, alisumbua sana mitume na alijiita Mungu. Baada ya Belshaza akampa Nebukadreza. Nebukadreza akamwachia fimbo na Mrodha bin Kanaani na Firauni pia ilipita hiyo fimbo. Baadaye ikaja kwa King Alfonso la Fernando. Huyu ndio ambaye ameanzisha michezo ya mipira yote hii, King Alfonso la Fernando. Na utawala wa King Alfonso la Fernando ndio ikaanzisha scientist, ndio imeanzishwa pale science yote ambayo unaiona hii. Teknolojia zote ambazo unaziona kurusha kile mtambo juu angani, ambao ni satellite. Kwa hiyo hao lengo lao ule mtambo kuita satellite, wakimaanisha set ni kuweka sawa sawa ama kutengeneza, light maana yake ni mwanga. Kwa hiyo ni kuweka mwanga, mwangaza wa ibilisi katika dunia ili waweze kuangaza. Ndio maana wakauita internet. Inter ingia, net ni wavu. Kwa hiyo ingia katika wavu, watu wote waingie katika nyavu, katika ile gurudumu waweze kutumbukia. Kwa hiyo lengo maalum la Freemason katika dunia ni lengo la kumtenganisha baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na kumkufurisha mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na simtii Allah na aweze kumsujudia Ibilisi. Ndio maana hiki chama kimekuwa na nguvu na kweli kinatoa pesa na kinatumia kafara za majini na vitu vichafu vichafu kwa ajili ya kupata manufaa ya dunia wakinufaishana na mashetani. Kwa hiyo Sheikh wangu Nurdini, hiyo ndo historia fupi ya Freemason. Ulikuwa na swali lingine au swali ndio ilikuwa hilo tu?
Kwamba lingine ni hivi, ni kwa nini hawa wanafanya jambo hili?
Naam. Kwani
Kwamba hawajui au wanafanya makusudi?
Freemason ni taasisi. Kwa hiyo wewe unaingia pale unafuata ile pesa. Unakuwa unafahamu kabisa kwamba mimi hapa niko na amu hadi lerida hadi viongozi wa dini wapo pale. Viongozi wa dini pia wanaingia katika kile chama. Sikwambii shekhe, sio shekhe huyo hawezi kuingia. Ila kuna baadhi ya viongozi wa dini wanaingia. Yaani wewe mfano wake unataka mali za haraka haraka, unataka hivi. Kwa hiyo unaenda pale kuweka mikataba baina yako wewe na Ibilisi. Na kabla hujaweka mkataba lazima useme I sold my soul to the devil. Mimi nimeuza nafsi yangu kwa wewe shetani. Ndio anakuandikia mkataba, unaandikiwa mkataba na wale wafuasi wateule, kisha wanakusaini katika kile chama. Kwa hiyo unayafanya pale yote, unajua kwamba mimi hapa namtukana Mungu, mimi hapa namkosea Mungu, lakini kwa sababu other way umeshajitia shingo umeshajitia kamba katika shingo. Kwa hiyo ukitoka inabidi uuliwe, na ukibaki na wengi wanapoingia pale wanakuwa wafahamu kuna nini pale. Wanadanganywa tu kwamba bwana huko hakuna kafara, hakuna. Lakini wanapoingia sasa yale wanayakuta damu.